Watu wapokee maji, watu waache kunywa maji kutoka kwako.
Wakatalia. Ndio na mimi sasa niko katika kung'arishwa. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri ilikuwa mwaka jana Mungu alinionyesha katika maono, katika ndoto. Namshukuru Mungu sana ambaye amesomesha somo la asubuhi. Yaani amegusa pale pale kuhusu maombi. Mimi kwa kweli niliota ndoto, yaani Mungu alisema na mimi akasema pale ambapo unaishi kuna kitu. Sasa nimekaa mimi na kuna kitu gani? Mbona sielewi? Naambiwa nenda pale. Sasa nilipoenda hapo, nilipoonyeshwa chini ya mti, niko katika maono hapo, nikaenda nikang'oa vitu ambavyo wamesimika, chupa pamoja na hirizi kubwa ambayo ilikuwa imezikwa pale, nikaing'oa, nikaichoma moto, vingine nikatupa chooni, vile vigae vya chupa. Lakini nashukuru Mungu, nimeonyeshwa mwaka jana, limekuja kutokea mwaka huu. Ilikuwa jana asubuhi nimeamka, mimi najiandaa niende nikagonge mawe, lakini roho inasema kakate ule mti ili kusudi ukauke nitumie kwa kuni. Sasa wakati na nimeamka nikapika chai, nikamwambia mwanangu usichochee huo ubwabwa utaungua, mimi ngoja nikate huu mti ili kusudi ukauke, kwa kuwa bado nasubiria chai. Nimechukua panga vizuri, nikaenda kufika pale kwa ule mti, panga la kwanza nimekata, panga la pili yule mganga wa kienyeji akaamka akaniambia, kwa nini unakata huo mti? Na huo mti uko karibu na mpaka, nondo iko kama hapa, mti uko kwangu. Sasa nimekata ule mti, anaendelea kulia, analia, ananiambia kwa nini unakata huo mti na wakati unaonyesha ni kivuli kwetu na pia ni sehemu ambayo uko mpakani. Nikamwambia baba, nakuheshimu sana, tena nakuheshimu kama baba yangu, ila sitaki kelele. Bwana Yesu asifiwe. Nilipomwambia hivyo nikaona nazidi kuumia sana, nalia. Basi kiache ni kivuli. Nikamwambia usiniwekee masharti, huu mti nimepanda mimi, kwa hiyo siwezi nikauacha kwa sababu ya kivuli chako, mimi naukata. Nikanyamaza, nikaendelea kukata. Ule mti umefikia katikati kabisa, ndo unataka kuanguka. Akaniambia basi bwana, umeamua na hiyo kamba ambayo umeshika nguo ikate tu itoke. Nikamwambia umechelewa. Nikakata, ikaanguka, ikaendelea. Sasa nimepiga panga lingine la pili, wakati nimekata hiyo kamba, Roho wa Mungu akaniambia angalia hapo chini. Kumbuka sisi Wakristo, wakati uko kwenye vita uwe jasiri na usifikirie kwamba nikienda pale nitadhurika, hilo futa. Ukiwa na wasiwasi na mashaka umekwisha. Lakini wakati sijaenda kukata ule mti, niligeuza maji kuwa damu ya Yesu, nikaenda kwenye uzia wa ule mti, yuko ananiangalia mpaka nakata, analia, mimi ninamtizama. Wakati nimeambiwa na Roho angalia chini, kuna kipindi ambapo nilipuuza wakati.
Iliyoko chini. Kwa kweli kwa macho yangu nilikuwa naongea hivi, naweza kusema ni maigizo. Nikakuta kitambaa cheusi kimefungwa pamoja na karatasi tena imeandika Kiarabu, imefungwa na kitambaa tena cheusi, ila ni burungutu. Kasema asante Mungu wa mbingu na nchi. Wewe si yani, wewe hulali na usinzi na unasema na watu wako, ni kusudi lako ili mimi nipone, ulinichagua. Basi mimi nikasema hapa ili mradi Mungu amenionyesha, sikuogopi huku, ni kama kudagaa tu kwa kula. Nikaonyesha ujasiri mbele yake, nikamkamata, nikakufunga, nikafunga kwenye kibeti. Ila watu niliwaonyesha, jamani, mjue kama Mungu mnayemwabudu yupo, njoni mshuhudie. Walishuhudia, ndo nikakufunga. Yuko anatetemeka sana mpaka kaogopa, kaenda kujificha kwa majirani kwa sababu ya kuogopa nini? Mungu, sio mimi, Mungu alimwogopa Mungu. Basi mimi nikaendelea kukata ule mti, nikausogeza, maana uliangukia kwake, nikausogeza kwangu, nikaendelea na yangu. Nilivyotoka hapo nikaja nikaleta kanisani. Nafikiri ibada ilifanyika mle kwa mchungaji, mchungaji alikuwepo, tukachoma. Mngeshuhudia wenyewe kwa macho yenu, lakini tulichoma na mchungaji pamoja na Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, maana si kwa kusema kwamba ni mimi naishi kwa ajili ya Kristo, bado nina mapambano, lakini anapambana na Mungu, sio mimi. Maana ananitafuta kwa sababu ya Mungu. Anasema kwamba ninapoomba vitu vyake vinaharibika, ninapotaja jina la Yesu mambo yake hayaendi. Kwa hiyo ni kwa sababu ya Mungu, anashindana na Mungu, sio mimi. Asante.
Watu wapokee maji, watu waache kunywa maji kutoka kwako. Watu.